Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine kabisa. Mimi ni Tedelo Kalubula, mumbea number 1 wa Tanganyika, ambaye anakuwa anaendelea kupatia mengi zaidi yanayozuka katika mji wetu wa Kalemi na hususan hata kando kando ya Kalemi. Unajua sisi ni wazee wa vitongoji, kwa hiyo tunaendelea kuzisakasaka habari hizo. Mbea mwenzangu, kwanza nikumbushe kitu kimoja, au kwanza ni washukuru wa mbea wote ambao mnakuwa naendelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Tumefikisha tayari subscribe 333 ama 333 abone. Hilo ni jambo la kuwashukuru sana. Endelea tena kujisubscribe kwenye channel yetu na usisahau kulike video zetu na kucomment video zetu. Hiyo inakuwa inatupatia nguvu zaidi. Leo niko wapi? Nipo zangu Aquarius, ambapo palikuwa mkutano mkubwa ya baadhi ya management kadhaa. Hapa nikiangalia palikuwepo Kateko Bonfils, alikuwepo Kateko Bonfils kutokea Visionnaire Team, alikuwepo Trésor Business kutokea TMT Lezeg, alikuwepo Jacques Kipoka kutokea Wajanja Classic, alikuwepo King Majani, huyu ni msanii vile vile tena producer vile vile kama unavyomjua. Alikuwepo hapa nikiangalia vizuri kwenye picha Tiger kutokea Zamo Music. Hapa nikiangalia Pascal Mbage kutokea Vision Team. Nikiona hapa Fisto Mjinge, huyu aliwahi kuwa kabisa president wa jeunesse ya Tanganyika. Nikiona hapa vile vile namuona manager Jonas, au ni baadhi ya watu ambao unawafahamu wakiwa kwenye picha hii, mbea mwenzangu. Sasa nikwambie nini kimejiri hapo. Nilivyohamkia asubuhi, nikaicheki posti ya kwanza ilipostiwa mida ya saa 6 usiku hivi. Alikuwa ni Kateko Bonfils akisema réunis aujourd'hui pour apporter notre soutien à l'artiste Marina, best of the best, le manager des artistes du Tanganyika. Baada ya hapo nikaiona posti ya Amada Pamiro ambayo ilipostiwa majira ya saa 5 hivi. Akawa anasema nini? Zam Music représenté par le porte-parole de l'artiste musicien Amada Amido, Zamo Boy, Visionnaire Team. Nous vous tenons compagnie pour votre artiste qui représente les Tanganyika sur Best of the Best Vodacom. Mbea wenzangu, sikulala bana, sikukaa kimya. Baada ya hapo nikatembelea posti nyingine. Hii ilikuwa ni posti ya manager Jonas ambaye aliposti mida ya saa 3 na dakika 9 hivi. Akawa anasema vipi? Le boss de la province. Akaweka alama redi, akaandika manager, akaweka tena alama redi ama ile tunaita diez, akawa anasema Tanganyika. Nikaenda tena kwa mbele, mbea mwenzangu, sikuchoka, nikaenda kumkuta tena manager Jonas hapa, akawa na post tena l'équipe en réunion stratégique, akaweka nguvu afu akaweka ndege pale mbele bana. Nikaenda tena kwa mbele kamkuta Trésor Business, huyu anajiita sana le mal nécessaire, akawa anasema ensemble élevons le Tanganyika, afu akaweka ndege bana. Ndege gani unajua? Eagle bana, afu akaweka mikono mbili kwa juu hivi. Alafu nikaenda kwa mbele tena nikamkuta Trésor Business, akaposti picha tena hiyo hiyo bana, alafu akasema cour de grand, alafu akaweka ego hapo tena mbele. Alafu tena nikaenda kule mbele mbele kabisa kuchekicheki, ilikuwa ni posti yake Socrate Olivier mtu wa Bantu Bujumbura hapa, akaposti picha hiyo. Hapo ndo nilipoona tena nikamkuta mzee mkubwa hapo, nani huyo? Yav Mushidi. Nikaona watangazaji wawili pale, alikuwepo Yav Mushidi na vile vile Socrate. Akiandika nini huko, akaweka ngumi kwanza, afu akasema ensemble nous pouvons, kwa pamoja tunaweza. Akaja hapa Yav Mushidi, huyu ni speaker wa Vision Team, na yeye ndo alikuwa katikati kabisa kama vile anaiongoza mkutano huu. Akaandika nini kwenye posti yake? Andika nous avons tous un seul objectif, afu akaweka ngumi, akasema en dehors de ce qui nous différencie, afu akaweka kama alama ya kushangaa hivi, akaweka point, akasema merci à tous les managers et mécènes pour la promotion de la culture au Tanganyika. Afu akaweka ndege moja, akaweka kidudu kidudu kimoja hivi ambacho ni cheusi, afu akaja akasema papa parrain, tu restes parrain. Ah, papa parrain, tu restes parrain. Mbea mwenzangu, unaweza kaweka wewe umeelewaje hapa Yav Mushidi kuzungumza hivi papa parrain, tu restes parrain, kwamba tunavyojua parrain ni yule ambaye anasimamia sana ndoa. Sasa tujue kwamba hapa ilikuwa anamaanisha yeye ndo alipata nafasi ya kuwaunganisha wa watu au vipi? Baada ya hapo nikaenda kumalizia kule nikaona producer huyu wa video huyu si mwingine muite V Style ambaye alishuti video ya Mr Lap ambayo ilienda kwa jina la Unajua ilienda kwa jina lipi hiyo? Basi endelea kwanza kujisubscribe. Baada ya hapo nikaenda kumalizia na post yangu ya mwisho ambayo imepostiwa ilikuwa bado tuna dakika 4 tu Mbeya, nikaenda kunyapia nyapia. Nikaona simu mpya inapostiwa. Alafu pale ndani kuna maemoji mbalimbali, ila mimi kilichonihusu sana kuna sehemu anaandika Vodacom best of the best. Ina maana kwamba pia tutakuwa tunapata Vodacom kupitia simu. Lakini aliandika nini? Nous sommes prêts pour suivre en direct même sur nos téléphones. Afu akaweka pale Marina Cleopatra, afu akafuatilisha tena Vodacom best of the best. Mbea mwenzangu, nikawa nimemaliza. Mkutano huu umefanyika tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ilikuwa Aquaris. Ni majira ya saa 10 hivi watu walikutana. Lakini unajua waliachana saa ngapi ba? Saa 2, saa 2. Sasa simu hii sijajua ni simu kila mtu ametoka hapo amepewa simu au vipi mbea mwenzangu. Nafikiri wewe utakuwa unaachia hapo kwenye comment, nitakuwa nafuata mengi zaidi. Afu kitu kingine wambea wamejiuliza ni umoja sasa wa Tanganyika umeanza kutokea siku hiyo au vipi? Nafikiri wewe pia utakuwa unaachia comment yako hapo, utakuwa unaisoma. Lakini huku kwenye picha hizi tukiangalia, hatujaona mtu yoyote ambaye alirepresent Mapigano Empire, ambaye alirepresent KC Music yake Tukeli amwite KLG. Hatujaiona, hatukuelewa ni nini hapa kimefanyika, lakini tutaendelea kukifuata. Lakini tukiendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii, wasanii je, walisapoti swala hilo? Lakini mbea mwenzangu, mpaka sasa hivi ninavyokuambia hatujaona support yoyote ya wasanii kwenye status zao au kwenye mitandao nyingine tofauti. Isipokuwa tu tumeona best to best po, hii ni page Facebook ambayo imeachia maneno yake pale, ikawa inaachia maneno, lakini pia tunasubiri maoni ya watu wengi wengi. Lakini sasa wambea wamenituma niulize kitu kimoja ambao ukiwa na jibu lako unaweza kaacha hapo kwenye comment zako. Nini nimetuma na wambea? Wambea wamejiuliza, kuna nafasi ya kwanza ilikuwa inachukuliwa na Tukeli, nafasi ya pili na Dubleka. Tukiruka hapo nafasi ya 7 ilikuwa inachukuliwa na Marina kwa mtazamo wa watu, lakini sio kwa mtazamo wa Vodacom. Twende sasa kwa mtazamo wa watu. Kwa nini wakati watu wale walikuwa wakilalamika wamenyonywa nafasi zao, kwa nini umoja huu haukuonekana? Ndipo hapo wambea wanatamani wajue umoja umekuja kuonekana kwa sababu Marina kabaki. Nikukumbushe sasa hivi Vodacom imebaki, Vodacom Best of the Best Tanganyika imerepresent na Marina baada ya casting nyingi nyingi kupita. Mbea mwenzangu, nini mtazamo wako kwa yote ambayo umeyaona na umeyasikia? Endelea kuacha comment yako, nafikiri tutakuwa tunaipata zaidi na tutaifunzia zaidi. Endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu, comment video zetu, itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi ni Tedelo Kalubula, Mbeya number 1 wa Tanganyika. Nikwambie next time.